Yaliyoandaliwa katika eneo la Village Market. Mashindano hayo ambayo yalikuwa ni makala ya pili yalilenga kuleta pamoja kampuni tofauti tofauti na wafanyakazi wao ili kuhakikisha kuwa wamejuana, wakilenga pia kuonyesha ujuzi wao wa mchezo huo.
It's a corporate event because we know how the work environment is, and it's also very important to balance between work and play. So as you're working, you also need to provide your company a space for them to unwind, as well as how can we create a platform where different industries can come together, create network and create value for each other. We are trying to build Kenya and buy Kenya, and that can only happen when we know each other.
It is very important, our team is, we have a big team, and it's very important that the team stick together. Like these team building sessions happening like this, it's very important. It brings the team together, it helps them to work together. So I think it builds up a lot of teamwork.
The reason why Gertrude's Children's Hospital has chosen to participate in this particular tournament, it's because we are organizing a similar tournament from 13th of November. We will be doing a corporate bowling league where we have corporate giving.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya mashindano ya bowling ndo ambayo inatutamatishia taarifa zetu za upeo wa TV47. Taarifa zaidi utazipata mwendo wa saa 3 na mwenzangu George Maringa. Shukran sana kwa kuwa mtazamaji mwema na vilevile shukran kwa kikosi chote kufanikisha taarifa hizi na kutakia jioni njema. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuwa Catherine Simaloi. Kwaheri kwa sasa.